Sonko, Sonko, Sonko.
Vuguvugu moja eneo la Likoni hapa Mombasa linalojiita Wana Capital Youth Caucus limejitokeza kumrai aliyekuwa gavana Nairobi Mike Sonko kusimama kidete na azma yake ya kutaka kuwania kiti cha ugavana Mombasa. Mwenyekiti wa vuguvugu hilo Evans Momanyi, aliye pia na azma ya kuwania kiti cha mwakilishi wa wadi ya Timbwani, amesema kuwa Sonko ana uhuru na kila sababu ya kusimama Mombasa, akidokeza chimbuko lake Sonko ni Pwani.
Sisi ni wana Capital Youth Caucus ambalo ni fugufugu ambalo limejumuisha wafanyibiashara wa hapa Feri, mahali rafiki yetu Governor Mike Mbuvi Sonko alianzia maisha yake hapa Likoni. Sonko alikuwa makanga hapa Feri. Wale ambao mnasema Governor Sonko hafai kusimama Mombasa, Sonko alianza maisha yake Likoni akiwa makanga, na yeye ni mzaliwa wa Mombasa, wa Pwani.
Aidha, Bwana Momanyi amesema kama wafanyabiashara, wana bodaboda na vijana kwa jumla wameteseka kwa muda mrefu na kwamba wana imani kuwa Sonko atatatua madhila yanayowakumba, akisema kwamba ana imani kuwa Sonko atapita na kuwa gavana wa Mombasa.
Ukiangalia hawa mama, hawa wazee, hawa wafanyabiashara wa Feri wako na shida mingi, wamekosa kupata msaada kwa mtu yeyote, si gavana, si mbunge, si mtu yeyote. Wakati Sonko ametemwa, watu wa Nairobi wamemwachilia, tunampokea na mikono miwili. Si ni kweli ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Sisi tunamtaka Sonko nyumbani, asimame hapa, asaidiane na watu, maana yeye ni waziri wa wanyonge, ni mtu ambaye anajua kuishi na watu. Si ni kweli ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Na atasaidia watu wetu. Tulikuwa wengine tuko kwa Shabali, wengine tuko kwa mwingine, lakini saa hii waambie chuma wanacho.
Chuma wanacho.
Na waambie tunazungumza haya, chuma wanacho. Sonko atachaguliwa na kura 500,000 Mombasa hii. Si ni kweli ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Hakuna mtu atampigia Sonko kura, kila mtu atampigia kura Sonko. Na sisi tunamuomba governor, njoo Likoni kwako. Hao watu wa taksi tangu toke hapa hawana stima. Hao watu wa taksi kabla imeisha. Hao watu wa taksi hawana choo. Tunataka uingie county.
Ni wakati huo huo ambapo Cornelius Onkuba, ambaye ni kiongozi katika mabunge yote ya wananchi 18 Mombasa, amefichua kwamba wanamuunga mkono Bwana Sonko.
Bunge 18 tulikuwa tumeamua kumsupport Mheshimiwa Shabali. Juzi tumeona vituko, wamemlazimisha. Sasa itabidi hizo bunge 18 tumeshift mara moja kwenda kumsupport Governor Sonko mara moja, kwa sababu ukichagua Abdi Somali umechagua remote ya choo unazunguka hivi. Kwa hivyo nitulete mtu ambaye yashatoa makateli hapa, ambao ni Governor Sonko. Hakuna gavana mwingine.
Nao baadhi ya wakazi wa Likoni waliozungumza nasi walionekana kuwa na imani kwamba mambo yatakuwa bora ikiwa Sonko atakuwa gavana Mombasa.
Sikia Sonko anakuja, tunaona Nairobi inaruka hapa. Muliona vile Nairobi alikuwa anafanya?
Ndio.
Watu 3,000 wanapata kazi.
Ndio.
Vijana wakapata kazi. Wamama wakapata kazi hata ya kufagia, tufagia hata stage ionekane safi.
Ndio.
Sio hata na wale wamama tunafanya biashara ndogo ndogo. Akitupatia kitu kidogo tuendelee kazi, tutaona vibaya.
Sawa kabisa.
Sonko anakuja, mnapenda Sonko?
Ndio.
Sasa hivi jibu tunalo ni Sonko. Ni nani?
Sonko.
Ni nani?
Sonko.
Sonko anatufaa, ni mwenzetu, ni ndugu yetu na ni wetu.
Boda boda hai. Boda boda hai. Tuungane tumpigie kura Sonko, tuangalie mabadiliko yatakuwa vipi, kwa sababu tumeanza kitambo kunyanyaswa, mara tumevurushwa, mara tumepelekwa huku na mahokas. Kwa hivyo mahokas, watu wa stage wote tushikane, tumpatie kura Sonko, kwa sababu yeye ndiye anajua umuhimu wa mahokas, wa bodaboda na wa manamba, kwa sababu yeye mwenyewe alianzia manamba.
Sasa Sonko, tunakuambia mahali popote ulipo, wewe ndio mkombozi wetu na tuna uhakika ya kwamba utashinda na tuko pamoja na wewe.
Sonko si mgeni wa Mombasa, Sonko ni mzaliwa wa Majengo Red Star. Red Star ambaye anajua Majengo Red Star, Sonko amezaliwa hapo.
Sasa kwa mapendi yenu wananchi wa Likoni, wakazi wa Mombasa, sura kwa Sonko, kura kwa Sonko. Ingalikuwa jambo la maana kubadilisha maendeleo. Mliona Nairobi alivyoifanya?
Ndio.
Kwa manamba, kwa wanyonge wote walikuwa sawa.
Ndio.
Na sisi tutabadilisha maisha yetu na nani?
Na Sonko.
Sonko. Sonko. Sonko. Sonko.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.